Leo hii nimesimama hapa si kama mimi niliyealikwa, bali mlimwalika Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ili aje kuwa mgeni rasmi. Lakini kama ilivyo bahati kwangu, amepata dharura. Amepata dharura. Sasa ningewaona wapi kama angekuja? Ningekuwa huko na hangaika na kueleza tuliyoyafanya kwa miaka 5. Lakini nimekuja ili nifunge kwa niaba yake. Na kwa sababu mkutano huu ni wa tathmini na ufuatiliaji, ni muhimu sana kufanya tathmini ndogo ya hotuba tulizozisema huko nyuma. Vinginevyo mtakuja hapa utasema hotuba ile ile uliyoisema mwaka jana na mwaka huu kwenye mkutano wa tathmini na ufuatiliaji. Tathmini na ufuatiliaji lazima ianze kwenye hotuba yako uliyoitoa mwaka wa jana. Na kwa hiyo na mimi nimetake stock ya yale niliyoyaelekeza mwaka jana. Je, yamefanyiwa kazi? Nilitoa maelekezo 10. Nafurahi kusema kuwa asilimia 78 ya hayo yote yamefanyiwa kazi, na nawashukuru sana kwa hatua hiyo. Naomba niwaletee salamu nyingi sana kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama mlivyoona yuko kwenye kampeni leo, anamalizia Tabora, anaendelea Kigoma. Mheshimiwa Rais anawashukuru sana wataalamu wote na anawapongeza kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya kuwawezesha Watanzania kushiriki katika shughuli za ufuatiliaji, tathmini na kujifunza. Ninyi tunawategemea. Mtakuwa watu ambao mnatenda haki kwa kutuonyesha udhaifu tulionao, kwa sababu mambo mengi tunayoyaona udhaifu ndani ya serikali yalipaswa kuonekana jana kupitia tathmini zenu, ili mbinu ya kutatua changamoto hiyo ifanyike kabla tatizo hilo halijawa kubwa. Kwani nani hajui kuwa katika ujenzi wa mji kama wa Mwanza watu wanaongezeka, makazi yanaongezeka? Manake makazi yakiongezeka kuna vitu vitahitajika. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya tathmini atamwambia mkubwa wake wa kazi, bwana mipango, kwa tathmini yangu ninaona ongezeko la watu hawa wanaojenga, achana na bajeti hii, kwa sababu baada ya mwaka mmoja mahitaji yatakuwa haya. Huyo mtu wa tathmini hawezi kupendwa, kwa sababu watu wengi wangependa kufanya business as usual. Kwa hiyo tembeni kifua mbele. Mheshimiwa Rais ameanzisha kitengo hiki, msijione duni. Na mimi kama mmoja wa viongozi wa nchi hii ninaamini na nina subscribe kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kuwa na matokeo bila tathmini. Mtu yeyote asiyetathmini kazi yake atakuwa mtu wa kuduaa wakati wote, kwa sababu atakuwa mtu wa kushangazwa. Kwa nini? Kila kinachotokea hakukiona kabla. Mtu anayefanya tathmini na ufuatiliaji, hata kama kuna madhara yatatokea, yatatokea kwa kiwango kidogo sana. Kwa nini? Kwa sababu mbinu ya kukabiliana na changamoto hiyo aliiona jana na tayari ana majibu mkononi. Serikalini ni lazima tu adopt mfumo wa kufanya tathmini, tena bila kuhurumiana. Akitokea mtu yoyote anataka kufanya hili jambo kuwa la kawaida, huyo sasa tushughulike naye. Kwa nini tunapenda kuambiwa habari njema tu? Ni kwa sababu tunafikiri hizo zinatusaidia. Lakini muhimu ni kujua ukweli ili huo ukweli ufanyie kazi mapema. Na ni matumaini yangu kwamba mtakwenda kuishi kauli mbiu yenu ya mwaka huu kwamba kuimarisha uwezo wa ufuatiliaji, tathmini kwa jamii ili kuwezesha utendaji bora na maendeleo endelevu. Mkilifanya hili, basi mwaka 2026 tutakapokuwa tunakuja, tutakuja tunasema mambo mazuri zaidi. Kwa heshima na unyenyekevu na kwa niaba ya Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, natamka kuwa kongamano la nne la kitaifa la ufuatiliaji na tathmini nimelifunga rasmi leo tarehe 12 Septemba 2025 hapa Mwanza. Asanteni kwa kunisikiliza na asanteni tena kwa kongamano zuri hili, na Mungu awabariki sana.